Kwa jina naitwa Amina Ali Saidi, mwenyekiti wa jukwaa kutoka Shehia kwa Limsha. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa fursa hii aliyoiweka, hususan na Mama Samia pia kutuwekea jukwaa la wanawake ambalo hili hachagui chama, isipokuwa kila mwanamke ambaye anastahiki na ana uwezo wake kamili wa kufanya biashara, tujitahidi kufanya biashara. Kwa hivyo tumeidhinishwa katika mikopo hii. Mimi nimeshajaza fomu na process kwa hatua nimefikia nzuri, na nina imani kwamba mikopo tutapata kutokana na mheshimiwa wetu alivyotupangia. Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe nguvu zaidi. Mimi ninachotaka kuambia kina mama wenzangu wa Unguja yote, yani Unguja na Pemba, mikopo hii haichagui mtu, haichagui chama wala kabila la mtu, isipokuwa ni kwa ajili ya kina mama kutukomboa katika umaskini na kutuondoa katika mikopo umiza, watu wanaojiingiza katika mikopo mbalimbali ambayo inatuweka katika hali mbaya. Kwa hivyo kama alivyotujalia baba yetu kutuletea hii fursa, tunatakiwa tuitumie kwa uangalifu, wala tusidanganyane. Watu tuloteuliwa ni wengi, lakini tunaenda awamu kwa awamu. Panapo nia pana njia. Mimi nina imani wakati nishajaza fomu, basi najua kwenye fursa hiyo nimo, na nikimaliza mimi na wenzangu watapata. Sio mtu keshapata huko unakuja wanapeana tu, kwa si kweli, hakuna atakayebaki. Hiyo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, na rais siku zote akiahidi anatekeleza, hakuna hata siku moja alodanganya. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Yeye mwenyewe kaangalia kutokana na mazingira na hali halisi tulionayo, na lengo la kutufanyia hii mikopo kwamba anatuondoa katika umaskini, na kwa kweli hali zetu ni duni, lakini kwa kuwa baba yetu kaamua kutushika mkono, tunatakiwa mtu ukibebwa na wewe ufanye nini? Ujikaze. Kwa maana hii ni fursa nzuri na anatupa hatua na pumzi, na tunaahidi tutailipa. Na wanawake wenzangu na kina mama wenzangu wote na waomba wasije wakaona kwamba hii pesa labda mtu kapewa akafanyia anavyotaka. Lengo la pesa hii, hata kama ni uji, hata kama kachori, lakini unatakiwa ujishughulishe. Hata Mungu naye atakupa nguvu, na yeye vile vile baada ya hili moja tutampa nguvu ya kutusaidia na mengine na mengine. Kwa hivyo kubwa tujiaminishe kama tulivyoaminiwa,